Sijapenda iwe hivyo.
Wewe ulivyokuwa unakula nyama za ndugu zetu, ulikuwa unadhani raha eti?
Unaongelea nyama? Unaongelea nyama? Huyu ni mtoto wangu. Pia hata mamake nilishawapa mkala nyama. Mimi msingenipa hata muda. Kwa nini? Kwa nini iwe hivyo? Ujinga gani niliofanya? Ndio nabaki peke yangu. Nimemuua mwanangu. Yeah. Limeshatokea basi, sina namna ya kufanya. Ni mwanangu ambaye nilikuwa nikimpenda kwa dhati, nilikuwa nikimthamini, na ndiye alikuwa msaada kwangu. Leo ameondoka, kwa macho yangu namuona mwanangu anakufa mikononi mwangu. Sawa. Na marafiki zangu, ndio kama nilivyowapa taarifa hapo awali. Kwa ndugu zangu, mimi
Shemeji,
shemeji tu.
Nakuomba mara moja.
Karibu tu.
Nakuomba pembeni. Shemeji, nakuomba basi.
Karibu shemeji.
Shemeji.
Ndio.
Ilikuwa na maana gani ya kualika watu sasa?
Msibani.
Msiba gani?
Kwani we hautambui kuwa Elieta hatuko naye tena?
Kwanza yuko wapi mjomba wangu?
Yumo ndani.
Hasa kama yumo ndani, kuna maana gani ya kualika watu na nimekwambia mpaka nifike mimi mwenyewe?
Sawa, umeshafika. Basi tunaweza kuendelea na taratibu zingine.
Mambo gani shemeji? Ina maana wewe unaamini kabisa mjomba wangu amefariki?
Ndiyo.
Hivi shemeji una akili wewe? Labda nikuulize tu, una akili wewe? Nisije nikawa naongea kumbe mwenzangu punguani. Una akili?
Naona shemeji tunaenda kutukanana. Tunaenda kudhalilishana sasa, si ndio shemeji? Sawa. Nikushushiane heshima.
Kwa ina maana unaamini mjomba wangu amefariki?
Ninaamini.
Unaamini kabisa amefariki?
Ninaamini maki amenifia mikononi mwangu.
Hajafa.
Unamaanisha nini?
Shemeji, mjomba wangu hajafa.
Yaani unadiriki kusema hajafa endapo mtoto amekufa na amenifia mikononi mwangu. Amekufa nikimtazama kabisa kwa macho yangu.
Hapana shemeji. Hapana. Mimi na uhakika 100% mjomba wangu bado yupo hai.
Mimi naona utakuwa umechanganyikiwa kabisa. Uwezo ukasema mtoto yupo hai endapo amekufa na amenifia mkononi mwangu. Nikitazama kabisa hivi Elieta anakufa.
Elieta hajafa.
Yaani mimi naamini, yaani imani yangu mimi inaniaminisha kabisa Elieta hajafa. Yupo hai.
Shemeji, uwezo ukasema yupo hai endapo mtoto amekufa na yumo ndani. Yaani jinsi unavyoongea, yani ya kwamba yuko hai, mimi nahisi wewe ndio utakuwa umechanganyikiwa.
Ina maana shemeji mimi ni mpungufu wa akili, sio?
Inaweza ikawa.
Ina maana shemeji unanitukana, si ndio? Shemeji wewe wa kunitukana mimi. Sasa nasemaje shemeji? Msiba haupo.
Msiba upo na mtoto anazikwa.
Nisikilize nikwambie shemeji. Kama yule mtoto amezaliwa na marehemu dada yangu mimi, msiba haupo.
Hapana, yaani mtoto lazima azikwe kwa sababu ameshaharibika. Umo ndani pameshanuka, panatoa harufu.
Sasa shemeji, nisionekane nimekaa kimya ukaona kama unaniweza. Sijui umenielewa? Maana naona kabisa umeanza kukaa mkao kunimudu, si ndio? Sasa nasemaje? Msiba haupo.
Hakuna msiba?
Hakuna msiba.
Msiba upo
Haupo msiba.
na lazima mtoto azikwe. Msiba upo.
Jamani, niwaambieni tu, msiba haupo. Msiba haupo. Kwa hiyo mnaweza mkaenda mkaendelea na shughuli zenu kama kawaida. Ondokeni jamani. Ondokeni basi.
Sisi tumekuja msibani.
Oh, msiba haupo, endeni mkaendelee Oh, ondokeni basi. Shemeji, hakuna msiba hapa. Jamani, hakuna msiba hapa. Mnaweza mkaendelea na shughuli zenu kama kawaida. Hakuna msiba.
Lakini shemeji, unachokifanya sio vizuri.
Shemeji.
Inawezekanaje?
Hapa msibani. Tumekuja msibani. Tena tunaambiwa hakuna msiba. Tuondoke.
Eti inakaaje?
Hapa ndio shangae sasa. Hiyo tuingilie
Ah.
Kesho tunasema kwamba kuna msiba, tumekuja msibani, tena tunaambiwa msiba haupo, tuondoke.
Na hapa tumekuja kwa lengo la msiba. Si wangetuambia tukaache sasa tukaendelea na kazi zetu kuliko hivi. Inakaaje?
Watu tumeacha shughuli zetu kuja msibani. Unaona hapa mna
Hebu tuende kwenye shughuli zetu. Sasa umenipotezea muda hapa tayari.
Si mngetuacha kama ni hivyo tuendelea na kazi ajabu kama
Ndugu zangu, sikilizaneni, msiba upo.
Hamna, hatuwezi
Ni tutaelewana tu na shemeji yangu, tutamzika ndugu zangu.
Maana kama kumzika utamzika wewe mwenyewe. Yaani watoto wanapotea kila siku.
Kila siku. Huyu mzee inaonekana mwenyekiti huyu.
Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Wewe mwenyekiti.
Wewe mwenyekiti.
Karibuni, karibuni.
Toka nje.
Karibuni. Toka nje, karibuni.
Wewe mwenyekiti.
Salama kabisa.
Mheshimiwa, shikamoo mwenyekiti.
Marhaba, ujambo?
Salama kwema.
Safi, karibuni.
Safi kabisa.
Marhaba. Jambo. Ndio.
Sasa Mwenyekiti.
Karibuni. Ndio. Naam.
Kiukweli sisi tumefika hapa, lakini sisi kuna jambo moja tu limetuleta hapa.
Ndio.
Kuna upotevu wa watoto katika mtaa wetu. Kila siku watoto wanapotea na haijulikani wanaelekea wapi.
Ndio.
Na wewe mwenyekiti hilo nao unalijua na unafahamu, lakini hatujui nini, yani hatuelewi kipi kinaendelea katika huu mtaa. Majibu yako wewe hatuliziki kabisa na majibu yako mwenyekiti, na hatuelewi nini kinaendelea. Wewe unamuelewa?
Hamna, inaonekana wewe mwenyekiti unashirikiana na hawa jamaa. Hili swala ulijui?
Jamani. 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 Nipo pamoja na ninyi bega kwa bega.
So kweli.
Na kuhusiana na swala hili la upotevu wa watoto, wala hata msiwaze.
Tusiwaze.
Mwenyekiti,
Watoto wanaendelea kupotea na tuambia tusiwaze. Huyu mwenyekiti kiti. Kama limekushinda ili tuambie sisi tupeleke ngazi za
Mwambieni nyie.
Mwenyekiti, inaonekana mnashirikiana na hawa watu hawa.
juu mwenyekiti.
Maki kila siku watoto wetu wanapotea mitaani. Kwa nini mwenyekiti unakuambia hapo unaondoka au tujibu vizuri tukuelewe?
Sasa maana gani? Sisi tunakuja tunamuuliza anaondoka.
Eti ana maana gani?
Haiwezekani kila siku watoto wanapotea alafu yeye amekaa kimya.
Yaani ndo chanzo huyu.
Tukirudi hapa.
Alafu anasema tuko pamoja na
Ndo chanzo huyu. Alafu yeye ndo serikali.
Mwenyekiti, tunakuhakikishia tukirudi hapa tunataka majibu yaliyonyooka mwenyekiti.
Na utatuambia.
Tunaondoka.
Yangu. Hivi inawezekanaje mtoto kufa lisali moja lililopita na kuanza kunuka, alafu wewe unakuja na kuanza kufukuza watu? Hivi unajielewa kweli?
Yanakuhusu? Yanakuhusu?
Lazima nikwambie ukweli, wewe ni rafiki yangu.
Sikiza nikwambie. Yule pale ni mjomba wangu mimi. Na uchungu naumia. Sijui unanielewa? Yaani hapo unavyoniona sina ile warabii kichwani. Sijui nianzie wapi niishie wapi.
Hebu tulia kwanza rafiki yangu. Hivi alikuwa anaumwa labda ugonjwa wowote ule mpaka wa kupelekea kifo chake?
Mimi ni nani? Amuulize mwenzake huyo mambo. Mimi nilikuwa sipo kijijini, nimekuja nimewakuta nyinyi.
Lazima nikuulize wewe, wewe si ndugu yake, utashindwaje kufahamu?
Alikuwa ungeamini?
Jamani, naomba unisaidie, mimi sijafa. Mimi bado niko hai mjomba.
Hebu tujaribu basi kuweka, tuchukue tu, hebu jaribu kuvaa kiatu chako wewe.
Mjomba, naomba unisaidie, niko chini ya miguu yako.
Tuone ingekuwa wewe ungeamini ni mjomba wako, ni damu yako, ametoka tu shule, amefariki.
Jamani, naomba unisaidie, mimi sijafa.
Yaani hamna kiashiria chochote kilichosababisha labda amefia kafa tu hivyo hivyo.
Naomba unisaidie. Naomba unisaidie, mimi sijafa mjomba.
Hakuna.
Naomba unisaidie.
Yaani
Jamani, naomba unisaidie, mimi sijafa.
hamna kusema labda alikuwa anaumwa nini, yaani kafa tu hivyo hivyo.
Hakuna chochote kilichosababisha. Ghafla tu huyo hapo.
Sijafa. Jamani,
Lakini una kifua?
Kifua nacho
Yaani namaanisha una kifua, unatunza siri?
mjomba, naomba unisaidie, mimi sijafa.
ndiyo natunza.
Naomba nisaidie mjomba, mimi sijafa. Naomba nisaidie mjomba. Jamani, acha nife, maana nimekosa msaada. Jamani, naomba unisaidie.
Sikupendelea maneno haya.
Naomba unisaidie.
Nikiyasikiliza sehemu yoyote ile,
Naomba unione mjomba, naomba unisaidie.
nitakufanya kitu kibaya utakao Nakuhakikishia nikipita sehemu yoyote ile utaniona mimi mbaya.
Jamani, naomba unisaidie.
Hii ni siri yangu mimi na wewe, siri yetu wawili.
Naomba nisaidie.
Sasa nawezaje kumwambia mtu?
Ndio maana mimi nimekwambiaje, nikipita sehemu yoyote nikaisikia Sharo, na kuhakikishia na kuahidi nitatenganisha shingo lako na kiwiliwili.
Mimi sijafa. Na imani mjomba yuko ndani, atanisaidia.
Nawashukuru ninyi wenyeji wa mtaa wetu huu wa Amani kwa kukubali kuhudhuria kikao hiki ambacho sisi viongozi tuliitisha ili mje tuwaambie yale tuliyo yaazimia. Tumepita pita maeneo kadha ya huu mtaa wetu na tumeona watu wakichimba mashimo ya taka, mashimo ambayo wanatupa zile taka na kisha zile taka zinaleta hali mbaya ya mazingira. Mimi mwenyekiti wa mtaa wa Amani pamoja na viongozi wenzangu tumeazimia kwamba kila familia itachangia shilingi 5,000. Pesa hii itatumika kukodi gari ambalo litabeba taka hizi na kwenda kuzitupa sehemu husika. Tumeelewana kwa hilo? Ndugu zangu wenyeji wa mtaa wa Amani.
Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Naam.
Ulipoanza kukesha kile kikao, ulitumia kilevi gani?
Hapana, sijatumia kilevi chochote.
Baya uanze Kuulizia watoto, unaulizia uchafu?
Swala la watoto tutalizungumza mwishoni. Kwanza tumalize hii mada yetu. Mtaa wetu unachafuka.
Achana na uchafu.
Ndiyo.
Fuatilia watoto kwanza.
Ninyi ndugu zangu, hamuoni mazingira yetu yanachafuka sana?
Hiyo ni point kabisa.
Hamjui mazingira yakiwa machafu tunaweza tukapata magonjwa?
Mazingira na watoto.
Mimi niko na wewe mwenyekiti.
Ni kweli yapo magonjwa ya mlipuko, na sasa tunajua tupo nyakati za mvua. Kwa hiyo hizi taka zinazorundikana kwenye mashimo zinaleta bakteria, tunaona nzi wakitua pale. Na kama sisi viongozi tusipolichukulia swala hili umakini, tunaweza tukaugua.
Mwenyekiti, Swala hoja ipo ya msingi mzee.
Ndio. Unataka kukazia hii mada yetu?
Hapa hatukuja kuongelea uchafu. La msingi tumekuja kuongelea nini? Watoto wetu waliopotea.
Swala kabisa.
Hivi kweli uchafu na mtoto unaweza ukawalinganisha?
Hapana. Hapana.
Tumekuja kuongelea mada ya sisi kila siku watoto wetu wanapotea. Kila siku watoto wetu wanapotea. Tunakuuliza unatuletea mada ya nani ya kusema takataka. Ina maana mwenyekiti, hili neno unalijua vizuri. Huwezi ukatufyeka fyeka kidogo.
Sawa, lakini sasa hebu nisikilizeni kuhusiana na mada hiyo. Imekaa hivi, mnisikilize vizuri. Jambo hili kipindi tumekaa sisi viongozi tuliliona ni hatari, na sasa tutakaa tutazungumza mada nyingine kuhusiana na watoto, alafu tutawaita, tutapata majibu yake vizuri na tutachukua hatua zinazotakiwa. Ila nimetambua jambo moja, kama mngekuja wote, sema mmekuja wachache sana katika kikao hiki, ila niwaombe jambo moja. Haya tuliyoyazungumza yahifadhini vizuri, muwapelekee wenzenu ambao hawakufika hapa katika kikao hiki, ili kusudi tuweze kuyaweka sawa mazingira yetu. Jambo hili hamuoni kuwa ni jema?
Hapana. Hiyo hamna.
Haiwezekani bana.
Yaani badama sio tuseme watoto.
Haiwezekani.
Hamna.
Haiwezekani kabisa mama. Hii haiwezekani. Haiwezekani
Sasa ndugu zangu, niwaambie jambo moja nililotaka tulizungumze, naamini mmelielewa. Sasa niwaombe tutawanyike, alafu nitawaita wakati mwingine tujadili habari za watoto.
Mwenyekiti anatusnitch huyu. Mwenyekiti kabisa.